Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 31. Tukifika hapo na tuiko kwa ubao, tunaweza soma wote kwa pamoja, tusome.
Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwana mbuzi na kuichovya kanzu katika damu.
Tuendelee mpaka 36.
Wakaenda naye.
Wakamletea baba yao wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamchukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Tushukuru Bwana Mungu, tunasema asanti kwa sababu ya siku ya leo Mfalme, maana Mungu wa rehema umetuleta katika uwepo wako Bwana, kaweza kunena na maisha yetu Jehova. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kuisikia sauti yako Bwana, na pia Mungu wa rehema kuitii. Bwana wa rehema, tujalie neema kila mmoja wetu Jehova, ya kuwa neno lako litaguza na kushughulikia mahitaji yetu Mfalme kwa njia ambayo upendayo. Najiachilia mikononi mwako Bwana kama chombo, kaweza kunitumia Mfalme kwa ajili ya kanisa lako, na ni katika jina la Yesu tunaomba, tuseme amina. Amen, amen. Ujumbe wangu ama ujumbe ambao umetoka kwa Bwana asubuhi ya leo ni ujumbe ambao tunafuatisha mafundisho tulifundishwa na mchungaji kuhusu mambo ya imani. Alitutanguliza kutuambia ya kuwa imani ni bayana ya mambo ambayo yanatarajiwa. Nilikuwa nilitarajia uponyaji, kwa sasa siuoni, lakini ile imani inakuweka kiwango cha kuwa ni kama umepona, na kwa sababu ya kuwa na ile imani unapokea ule uponyaji. Kwa hivyo imani ni kitu ambacho kila muumini ama kila mtu ambaye amekusudia kutembea na Mungu anakihitaji katika maisha, kwa sababu haya mambo yote ambayo tunahitaji, mengine ni makubwa sana, mengine kwa uwezo wako unaona hauwezi, ila wakati unatembea katika imani unapata yale mambo. Kwa hivyo tutaangalia pande nyingine ya imani ambayo ni uoga. Wakati Mungu ameachilia imani kama kifaa, shetani naye ana mbinu ya kujaribu kupinga imani na anatumia uoga. Na ujumbe wangu nimeupatia kichwa ambacho kinasema damu ya Yusufu. Bwana asifiwe. Sema damu ya Yusufu. Tumezoea kusema damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ina nguvu, inaweza. Lakini ili ukumbukange, kumbuka damu ya Yusufu. Wakati wote ambao tunatamani kupokea mambo, Biblia inasema ya kuwa ameachilia mambo yote ambayo tunahitaji, mambo yote, baraka zote za kiroho Mungu ameziachilia, lakini zinaning'inia hewani kwa sababu mkono ambao ungepokea umeshambuliwa na shetani kwa njia ya uoga. Mungu ameachilia baraka, hayo mahitaji ambayo ulihitaji, hayo maombi ambayo uliomba, hicho ambacho ulitamani kuwa, ulitamani kuwa mhubiri mkubwa, ukatamani kuwa mhuduma ambaye anaeleweka, ukatamani kujazwa na Roho, yote yameachiliwa. Mahitaji yetu yameachiliwa, lakini yananing'inia. Kwa Pokea ili tupokee baraka zetu. Tumesoma kuhusu damu ya Yusufu na mahali ameanzia, akasema ya kuwa Yusufu alikuwa ni mwana wa Yakobo, Yakobo ambaye alifanyika Israeli, na kupitia Israeli Mungu akawa na taifa lake, watu wake ambayo alitamani watembee kama wanawe, na akawabariki, akawaahidi baraka nyingi, akasema atawafanya makuhani wateule na hayo mambo yote. Nasi kupitia damu ya Yesu tukaridhishwa zile baraka, tukazaliwa kama wana wa Israeli, ya kuwa tukapata nafasi ya kupata baraka za Ibrahimu. Kwa hivyo Yakobo alikuwa ndiye huyo Israeli, akawa ako na watoto 12, na huyu Yusufu ambaye tumesoma kuhusu alikuwa mwanawe wa 11. Kuna zile story tunajua vile alivyompenda, akamtengenezea kanzu, na vile pia pamoja na kuwa alikuwa anapendwa na baba yake, alikuwa pia Mungu alikuwa na kusudi kutumia huyu Yusufu kuja baadaye kuokoa wana wa Israeli. Kwa hivyo tangia akiwa mdogo Mungu akaanza kumuonyesha kwa njia ya ndoto ya kuwa siku moja utakuja kutawala hawa ndugu zako. Akamuonyesha ya kuwa siku moja watakuja kumuinamia. Lakini naye Yusufu kwa ule utoto wake anaenda anashiriki ndoto zake, ndugu zake ama kaka zake wanazidi kumchukia, mpaka ikafika mahali wakaenda wakamuuza. Walitamani kumuua lakini wakamuuza, akaenda kufanyika mtumwa katika nchi ya Misri. Sasa mahali tumesoma ni wakati wamemaliza kumuuza na akaenda Misri. Sasa wakakaa chini wakaanza kupanga, tufanye nini ili baba yetu tuweze kumuelewesha ya kuwa mtoto ameliwa na mnyama mkali na baba aridhike. Kwa hivyo ndio tumeona Biblia ikisema ya kuwa walikaa chini wakaanza kupanga. Nikasema kumbe katika maisha yetu shetani na ufalme wake wanatukalianga chini. Anaona huyu ambaye amebarikiwa, anaona jinsi ambavyo Mungu anataka kukutumia, anakaa chini, anakupangia mambo, anakuletea maneno ambayo wewe haujui, lakini anapanga. Hao walikaa chini wakatumika na shetani kupanga mambo ambayo yalikuwa ni mambo ya uongo. Lakini kuna mahali Biblia imesema katika kitabu cha Mithali 20 mstari wa 31 anasema ya kuwa hakuna mpango ama hakuna ufahamu, hakuna hekima na hakuna shauri ambalo litasimama dhidi ya Mungu. Kwa hivyo wakati shetani anatupangia mambo, Mungu naye ako na njia. Tukasimama katika imani, tunaharibu mipango ya shetani. Lakini kumbuka damu ya Yusufu ambayo inawakilisha ya kuwa kuna uoga ambayo unatuma katika maisha yetu. Kwa hivyo kitu ambayo inatumaliza ni wakati shetani amepanga na sisi tukakosa imani, tukajawa na uoga. Shetani anakuja anapanga mambo, alafu anakuja anakustua na yale mambo. Sasa ukikosa imani hauwezi hata kuomba. Ukikubali kustuliwa na shetani ukastuka, hauwezi ukaomba tena. Ndio sasa anaanza kuyaleta yale mambo ambayo ulikuwa unaogopa. Sasa hawa watoto ama hawa ndugu zake Yusufu walikaa chini wakapanga vile wataenda wamdanganye baba yao. Wakachukua ile kanzu. Huyu Yusufu alikuwa na kanzu ambayo alitengenezewa na baba yake. Wakachinja mwanakondoo, wakachovya kanzu yake katika ile damu. Na kwa sababu damu ya kondoo na damu ya mwanadamu yote ni nyekundu, alipopelekewa walijua sasa hapa baba hatatambua kama ni kondoo amechinjwa ama ni nini, lakini atajua kabisa hii ni damu ya Yusufu. Na hapo ndio tunasema damu ya Yusufu ni kumaanisha kuwa damu ya Yusufu inaonekana katika ile kanzu, lakini katika ukweli wa mambo ni kuwa Yusufu damu yake haijamwagika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani anakupangia, unaamka siku moja unasikia ni kama kuna dalili, unaumwa na kichwa, na wewe sasa kwa sababu una ile hali ya kuwa umestuliwa, imani yako imestuliwa na ukasuka. Wakati unaumwa na kichwa unaanza kukumbuka, bibi yangu Aliumwa na kichwa hivi, ikaishia kuwa pressure. Sasa kuanzia hapo shetani amekushtua. Amekushtua kwa njia gani? Ametumia ile kitu wewe mwenyewe unajua ya kuwa kichwa ya namna hii iliuma bibi yangu ikaishia kuwa ni pressure. Lakini kwa ukweli ni kuwa ndani yako hakuna pressure. Ni kuwa ndani yako hicho kitu hakiko, maana damu ya Yusufu bado haijamwagika.
Amina.
Yusufu bado hajafa.
Amina.
Yusufu bado ni mzima.
Amina.
Lakini shetani amefaulu kustua baba yake, kwa sababu wakati walipopelekea baba yake ile kanzu, ukiangalia vizuri katika mstari wa, kuna mstari ambao unaelezea ya kuwa walipochinja, tupatie mstari wa 39. 39.
30, imefika 30.
33, 33. Inasema ya kuwa akatambua ile kanzu. Hao vijana wamechovya kanzu katika damu ya kondoo, wakapelekea baba yake. Hata hawakumwambia ni ya mwanao, walimwambia iangalie, uitambue. Kwa hivyo mara nyingi hata shetani hana uweza, ako na uwezo wa kutoa hayo maoni, maoni ya kuangalia kama hii ni ya mwanao, maoni ya kuangalia kama hiyo ndoa yako itasimama, maoni ya kuangalia kama hicho kitu kinakusumbua, labda unaguza mahali unasikia kuna kauvimbe, shetani anakuambia angalia kama hiyo ni kansa, lakini hana uwezo wa kukuamulia wewe kupatwa na hiyo kansa, wewe kupatwa na hilo jambo, ni wewe utaamua. Mtu anaweza akakuita mbwa, ukasikia amekuita jina, amekuita kitu kikubwa sana, lakini uko na uwezo wa kuamua, nitamea mkia na nikuwe na miguu minne, ama mimi si mbwa, mimi ni mwanadamu, ninajijua, ninajifahamu. Wakati umekubali yale maoni ya kuwa niliitwa mbwa, unaanza kukimbia ukisema na kweli mimi ni kama ni mbwa, na kweli hata vile nafanya mambo kama mbwa, unaanza kumea mkia. Ni wewe mwenyewe umekubali. Sasa Biblia inasema huyu Yakobo akatambua, akasema ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Imagine huyu mzee ametambua ile kanzu, ni kweli ni kanzu ya mwanawe. Inaweza kuwa ni kweli hicho kichwa vile kinagonga kinaweza kuwa na dalili ya pressure, lakini kuanzia hapo ni wewe uamue hii pressure itanipata ama haitanipata. Maana yule mzee alipoona ile kanzu ndani yake akasikia, he, ni kweli hii ni kanzu ya mwanangu. Na kutoka hapo akaendelea kuamua mambo ya kuwa kweli mwanangu ameliwa. Ikaingia kitu ndani ya akili zake na ndani ya mawazo yake, akaona vile analaluliwa labda na simba, akaona vile Yusufu analaluliwa na mnyama wa mwitu. Na kuanzia hapo ndani ya Yakobo akajua mwanangu hayuko tena. Anaendelea kusema ya kuwa akaanza kusononeka, akaanza kulia, akaanza kumzika, ila damu ya Yusufu bado haijamwagika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani ana uwezo wa kukustua. Ambia mwenzako usistuke.
Usishtuke.
Usistuke, usikubali kustuliwa. Bwana asifiwe. Wakati umeona hiyo dalili, usikubali kujaji mambo ama kujihukumu wewe mwenyewe. Naangalia ndoa zetu, tumekuwa tukideal ama tukijishughulisha katika mafundisho ya wanandoa, na ndoa nyingi zinavunjikanga kwa sababu ya mambo ya uvumi. Ni kitu ambacho hakikuwa, lakini wakati umeembrace, umeshika ile mambo, uliona mwenzako anaongea na mwanamke fulani, na kuanzia hapo ukaona huyo mwanamke vile wanaongea, huyo anaweza kuwa ni mama mdogo, huyo mwanamke vile wanaongea, wanaambiana maneno ya mahaba, huyo mwanamke. Kuanzia hapo ukaanza kuona ndoa yangu inaanguka chini. Na labda alikuwa anaongea na mwajiri wake, hata labda alikuwa anatishiwa, anaambiwa hiyo kazi utaiacha, lakini wewe kwa akili yako ukaona mmeo anaenda, ukaangalia mkeo ukaona yule mwanaume walikuwa wanaongea na yeye, si fulani aliongelesha hivyo na akavunja ndoa. Ukaona mkeo, na labda alikuwa Ziliharibika, utanirejeshea hela zangu. Sasa shetani amemanage, ameweza kukustua. Badala ya kuweka imani usimame na ndoa yako, wewe mwenyewe umeiachilia. Umeanza kujenga kwenu, umeanza kutafuta ushauri, umeanza kutafuta ex wako, unasema hey, hata mimi nilikuwa na ex, nitarudi kwa ex wangu. Sasa unavunja ndoa yako kwa mambo ambayo hayapo. Shetani amekustua, ukakubali kustuka. Wakati umestuka, hauwezi tena kuomba. Anapata nafasi ya kuweka yale mambo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini ni mapenzi ya Mungu, wakati umestuliwa usistuke. Unajua kitu ambacho tunaongelelea ni uoga. Uoga ni bidhaa ambayo shetani anauzia kila mtu katika maeneo yote, iwe ni katika biashara zako. Utaamka siku moja uangalie duka yako. Jana ilikuwa tu umefunga duka yako vizuri, lakini kuna siku unaangalia unaona vile pande hii hakuna bidhaa, pande hii sijui nini. Akili yako inasema hii biashara ni kama inaenda chini, hii biashara ni kama ninaifunga. Sasa wakati huo shetani anakuuzia uoga, anakuuzia uoga. Wakati unaamka unaenda kwa daktari, unapata ripoti, anatoa damu, sijui anatoa nini, anakwambia ngojea tuipeleke maabara. Sasa wakati huo shetani anakuuzia uoga. Kutoka hapo ni wewe utaamua ule ugonjwa utakupata ama hautakupata. Siku moja mimi nimelelewa mahali ambako tulizaliwa tukiwa watoto 12, wasichana 6 na wavulana 6. Sasa shamba yetu ilikuwa karibu na msitu, na nikawa nikiona ndugu zangu wa kiume wavulana, kwa sababu kama uko na wasichana na wavulana, kuna wakati unapata kuna kazi wasichana wafanye, wavulana wafanye. Lakini kama ukiwa kama mimi sasa, kazi zote tunafanya wote, kwa sababu sote tunaosha vyombo, sote tunapika, kwa sababu tuko hivyo, si ndio? Lakini wakati mmegawanyika, unapata kuna kazi wale wa kike wanafanya kwa urahisi, wengine wanafanya wa kiume. Sasa nilizoea kuona kaka zangu wakitengeneza kitu, kwa sababu wakati tumepakana na msitu, tunapanda mimea yetu, wanyama wa pori wanakuja wanashambulia. Sana sana maharagwe, unaona swala na ndege wanakuja wanashambulia. Sasa kaka zangu walikuwa wanatengeneza kitu ambayo tunaitanga scarecrow, sijui inaitwa kikaragozi, mnakijua? Kisanamu. Hicho kisanamu nakielewa. Sasa nilikuwa naona wakitengeneza kile kisanamu. Kile kisanamu atatumia mabati, makaratasi ambayo yanapeperushwa na upepo, ama vitu ambayo tu zinastua, na chenyewe kinakaa ule mkao wa kustua. Sasa akikiweka pale kwa zile maharagwe kinakaa hivi, swala akikuja achungulia, anaona he, mwenye shamba yuko, anaenda. Huyo swala atakuja siku mbili siku tatu, hata rudi hapo tena. Ndege wasikie tu makaratasi yamepeperushwa na upepo, wanaenda. Hawakuji sana kwa sababu wamekuja siku ya kwanza, siku ya pili bado wamepeperushwa, wanaondoka. Sasa kile kisanamu, unajua wewe mwenye kutengeneza, wewe mwenyewe unajua hakina uhai. Hata kama swala angekuja kukula hii mimea imekaribia, hakuna kitu kitafanya. Hata kama angekuja akae juu yake, hakuna kitu kitafanya. Lakini ndani yake amestuliwa akastuka. Hicho ndio kitu shetani anatengeneza katika maisha yetu. Ni kisanamu tu, lakini anakiweka mkao kabisa kabisa wa kustua. Kinakaa mkao kabisa kabisa wa kiugonjwa ambacho kitakumaliza. Sasa ambia mwenzako usistuke. Sijui ni habari gani umesikia, usistuke. Hayo mambo ambayo unasikia sio ya ukweli, maana hayatakuwepo. Kwa hivyo Yakobo alishtuliwa na maneno ambayo hayakuwa, na kuanzia hapo akaendelea kusononeka, akaendelea kumlilia mwanawe. Akaona mwanawe amekufa, akaona damu imemwagika, lakini damu ya Yusufu bado haijamwagika. Anachoona ni damu ya mwana kondoo, anachoona ni damu ya mbuzi ambaye alichinjwa. Damu ya Yusufu bado haijamwagika. Tunastuliwa na damu ya Yusufu ambayo bado haijamwagika. Unastuliwa na kitu ambacho bado hakiko. Unaogopa kitu ambacho tu ni kisanamu. Shetani ametengeneza hicho kisanamu, anakuuzia Akushambulie, akuje avunje ndoa yako, akuje avunje aharibu biashara yako, maana umestuka. Ukistuka huwezi omba, ukistuka hakuna imani tena. Sasa umemwachia uwanja, na ndio utaona mambo baadaye yanakuja kuwa vile. Unakuja kuona gani nilipatwa na ugonjwa. Kwa nini? Kwa sababu niliondoka. Ningesimama nimpinge, lakini sasa niliondoka nikampatia nafasi. Wapendwa, nakuambia tena, damu ya Yusufu bado haijamwagika. Uko na nafasi ya kutangaza mema na kumuita Yusufu atoke mahali alipo na maisha yaendelee vizuri. Siku hizi tunafukuza hata watoto wetu. Ati mtoto amekuja nyumbani, amechelewa, siku ya kwanza umesikia wanatembea sijui na kina nani. Inafika mahali wewe mama, mtoto uliyezaa unamfungia mlango, unamwambia hata hapa usiingie. Yule mtoto hakuwa ameenda kiwango hicho ya kuwa umfukuze katika nyumba. Inafika mahali binti yako mwenyewe unaanza kumuita majina, umekuwa kahaba. Hiyo kahaba inatoka ndani yako, na ulimi wako uko na nguvu na uwezo wa kufanya huyo mtoto akuwe kahaba, lakini pia uko na nguvu na uwezo wa kulidimu ama kurejesha maisha ya yule mtoto. Unamwangalia tu shuleni, naona huyu mtoto sijui hasomi, sijui hapati nini, unamlaani. Wewe hata huwezi fanyika kitu, wewe hata sijui ni bure, wewe hata sijui hakuna mahali unaenda. Yule mtoto yale maneno yanamuingia, lakini ulikuwa na nafasi ya kusema damu ya Yusufu haijamwagika, mtoto wangu amebarikiwa, mtoto wangu ni mshindi. Sasa wewe umechukua yule mtoto umemfanya hata ni mfanyikazi za ndani, na alikuwa amekusudiwa akuwe daktari. Kwa maneno yako, kwa kusudiwa na shetani, ulimwona ni mkaidi, ukaona ni mlevi, ukaona sijui ni kahaba. Yaani maneno wewe mwenyewe unayafanya. Lakini tuelewe siku ya leo, tumepewa nguvu na tumepewa uweza. Usisituliwe na kisanamu.
Amen.
Uko na uwezo, tumepewa nguvu na mamlaka ya kuharibu na kukanyanga na kukataa kila ripoti ambayo shetani analeta katika maisha yetu. Tunapoendelea tunaona yaliyomfanyikia huyu Yakobo. Amestuka, ndani ya akili yake, mawazo yake yameona mwanawe analaluliwa na mnyama, na ndani yake akasema, hakika mwanangu amekufa. Akajiweka kwa nafasi ya kuomboleza, maana alipojaribu, wanawe walipomfuata wajaribu kumtuliza, wajaribu kumpatia pole, alikataa na akasema ataendelea kusononeka mpaka kuzimu. Sikia maneno ambayo tunajiwekelea, ati ataendelea kusononeka mpaka afe. Yaani yeye mwenyewe amejiwekea ukuta. Wewe mwenyewe unajijengea kitu ambacho kabisa kitakubeba. Wewe mwenyewe umeanza kuona unakufa, umeanza kuona hata sijui hii nyumba yangu nitaachia nani, au watoto nitaachia nani. Mwingine hata ameanza kushimba kaburi, ameanza kusema nikifa sijui mnizike wapi. Hauko umefika hapo, lakini wewe mwenyewe umeanza kujizika ukiwa hai. Wewe mwenyewe umeanza kutoka kwa ndoa yako, umeanza kuongea sijui na nani, nitafutieni mahali nijenge, sijui nitafutieni mke mwingine. Wewe mwenyewe unajitoa mahali Mungu alikuwa amekuweka. Yakobo yeye mwenyewe alitoka katika amani yake, akatoka katika imani. Na unajua, nilikuwa naangalia maisha ya Yakobo nikashindwa, huyu mzee ni nini ambacho kinamfanya afike kiwango hicho? Kwa sababu ukiangalia habari yake hapo awali, alikuwa ametembea na Mungu kwa njia kubwa sana. Alikuwa amesikia Mungu, ameona Mungu, mara anatolea Mungu sadaka, anaona Mungu akimpigania. Lakini sasa amepatwa na kitu kidogo kimemstua, na badala ya kuomba, badala ya kukumbuka mahali wametoka na Mungu, badala ya kukumbuka mambo ambayo Mungu ametenda, amlilie huyo Mungu, yeye alijijengea ukuta wa kusononeka, akajijengea hali ya kukaa anasononeka, ya kukaa anajipigania. Sasa usikubali mambo ya kufikishe hapo. Nimekwambia usikubali kufuja hata uhusiano wako na mwenzako kwa mambo ambayo hayako. Uko na uweza wa kusimama na kukataa kuingia katika huo ukuta. Na Biblia inasema ya kuwa huyo mzee Aliendelea kuhuzunika, akaendelea kusononeka, akaendelea kulia kilio ambacho hakufaa alie. Na kuna mstari hapo tunapomalizia anasema ya kuwa alipoendelea kulia na kufanya nini, Biblia sasa inatutoa kwa inatupeleka nyuma ya pasia. Maana haya mambo yote tunakutana nayo ni yale mambo tunaona kwa wazi, ni yale mambo ambayo yako kwa ulimwengu wa halisia. Ni kweli ni mambo ambayo yanafanyika na tunayaona hapa, lakini shetani hataki tukumbuke kuna kitu inaitwa nyuma ya pasia. Kuna kazi ambayo inaendelea mahali hatuoni, kuna kazi ambayo inaendelea mahali sisi hatuna uwezo wa kufika. Kuna Mungu ambaye anafanya kazi. Maana katika huo mstari wa mwisho, tupe huo mstari wa mwisho. Anasema aje? Tusome wote kwa pamoja.
Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Amen. Bwana asifiwe. Kumbe hiki kilio na hii sarakasi yote na hii huzuni yote na hii hali ngumu ni kwa uwezo tunaona, lakini katika ulimwengu ambao hatuoni, Mungu amemchukua Yusufu amempeleka Misri, na hata kama alikuwa mtumwa, Biblia inasema ya kuwa alienda akanunuliwa sokoni na akida wa askari, yani alikuwa ni askari mkubwa. Kwa hivyo aliyeenda akaanguka mikononi mwake alikuwa ni mtu mkubwa. Na ukiendelea ufuatilie utaona vile Yusufu aliuzwa, akanunuliwa, akapata kibali akiwa kwa yule akida, akapata nafasi ya kufanyika hata mkurugenzi. Ndiye alikuwa ana manage ama anashughulikia mambo ya nyumba yake, yaani amepandishwa cheo na baba yake huku analia damu yake imemwagika. Kumbe damu ya Yusufu haijamwagika, bado ako mahali pa salama, na sio tu mahali pa salama, ako na ulinzi wa Mungu, ako na kibali cha Mungu, anaendelea vizuri mpaka mke wa Potifa anamtamani, anaona huyo kijana ni mzuri sana kwangu, maana kuna kibali cha Mungu.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen.
Wewe uko hapo unalilia mambo yako, uko hapo unalia kwa sababu ya hilo jambo, lakini kuna kitu inaitwa behind the scene ama nyuma ya pasia, kuna kitu Mungu anafanya. Eti huyu mzee angekaa chini, angalie upande wa Mungu apate matumaini.
Amina.
Kama angesikiliza, angalau angesikiliza hao wanawe, labda ingefika pahali wamwambie, "Ei baba, Yusufu hajafa, tulimuuza." Lakini alikataa kusikiliza. Biblia inasema ya kuwa imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kumbe kule kusikiliza na kusikiliza neno la Mungu kunajenga imani, na pia uoga unakujanga kwa kusikiliza. Sasa huyu mzee hakutaka kusikiliza, na sisi mara nyingi wakati tuna hali hatutakangi kusikiliza. Unasema sasa mama mchungaji ananiambia, anajua yale ninapitia, yeye na vile anapendwa na mume wake, mimi na vile ninateswa, yeye hawezi elewa. Si ati nimepitia hali ndio niweze kukusaidia, lakini tunasoma neno na wewe linakutia nguvu. Angalau ungekaa chini unisikilize, usikilize mchungaji wakati anakuambia hali sio mbaya hivyo, kuna nguvu na kuna uwezo wa kupona. Lakini tunakataa kusikia kwa sababu nasikia yale nimetendewa, hakuna mtu mwingine ameyapata. Kwa hivyo unakosa kuona mkono wa Mungu, maana ulikataa kusikiliza. Ulipokataa kusikiliza, haukupata nafasi ya kuinua imani yako. Sasa umeanza kujishughulikia, umekimbia sana mbio zako na hazitakusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Yusufu anaendelea vizuri, damu yake haijamwagika, anaenda anainuliwa, anaenda mara amewekwa jela, mkono wa Mungu uko juu yake, anafanyika mkubwa katika ile jela mpaka akafika kuwa mfalme ama kuwa mkuu katika ile nchi ya ugeni. Na huku baba yake bado analia, bado anasononeka, bado anawaambia mimi nikifa mnizike hapa, bado unawaambia watu mimi sasa niliachwa. Umekubali kuachika, na Mungu alikuwa na kusudi ya kujenga ndoa yako vizuri. Mungu alikuwa na kusudi ya kuimarisha uchumi wako, lakini ulikataa kusikia sauti, ulikataa kusikia neno ambalo lingeinua imani. Wewe mwenyewe umefunga biashara yako, wewe mwenyewe yani umejiamulia mambo ambayo hayakuwa sehemu yako. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu atusaidie tujue Kuna hapo nyuma ya pasia kuna uwezo ambao umezidi uwezo wetu. Daudi siku moja katika Zaburi nafikiri ya 61 na mstari wa 2 anaomba Mungu, anamwambia niongoze kwenye mwamba ulio juu yangu. Mpendo, wakati umepatwa na hayo mambo na unaona bidii yako haiwezi, hekima yako haiwezi, marafiki waliokuzunguka wanakuvunja moyo, ambia Bwana, niongoze kwenye mwamba ulio juu yangu, niongoze kwenye uwezo ulio zaidi ya uwezo wangu. Nimeomba yangu yote, nimefunga siku ambazo niliweza, lakini bado Bwana niongoze kwenye uwezo ambao uko juu ya uwezo wangu. Bwana asifiwe. Maana wakati mambo nakubali, saa zingine mambo yanaweza yakakustua. Oh, unaweza stuliwa, lakini wakati umejisalimisha kwa Mungu, kabla hujaamua jambo lote, unajisalimisha kwa Mungu, unamwambia sasa Bwana, nimefika mwisho, nimejaribu yangu yote, niongoze wewe mwenyewe kwenye mwamba ulio juu yangu. Mungu anakufanyishia mahali ambako ni salama na mahali ambako ni imara. Bwana asifiwe. Usikubali kukaa katika hiyo hali. Usikubali kuamua mambo ambayo bado hayajatimia. Usikubali kuenenda hiyo njia ya kukosa imani, njia ambayo kabisa kabisa wewe mwenyewe umestuka. Unajua umestuka na ile nguvu ambayo tunaona tu wewe mtu ambaye ni strong, tunaona mtu ambaye ako na nguvu anafanya, kumbe ni uoga unakupeleka. Unajua uoga uko na uwezo wa kukupeleka mbali sana na unakupeleka mbali na imani. Mimi nikiwa mdogo, sikuwa mdogo sana, nilikuwa nimemaliza kidato cha 4. Nimesema tulikuwa karibu na msitu. Sasa nilikuwa tu na bidii zangu. Asubuhi saa 12 tulikuwa tunachukua kamba na choka, tunaingia kwa ule msitu, tunafyeka miti haraka haraka kabla askari hawajaamka. Kwa hivyo ikifika saa 1 nimepeleka kuni mizigo miwili nyumbani. So nikawa hivyo, lakini kulikuwanga na askari, na mimi kama kuna mtu ambaye alikuwa na mbio ni mimi. Nikapatikana na askari hapo, anajua nimepenya wapi. Na unajua kinachonipatia nguvu ni uoga. Uoga unanipatia nguvu, wanabaki wakiulizana, na kwa sababu walikuwa wananijua, huyo msichana wa fulani amepitia wapi hata niona. Kwa nini? Kwa sababu nimeingiwa na uoga. Sasa ninaenda mbio ambayo sina. Kumbe kuna mambo tunafanyanga kwa sababu ya uoga. Ukistuka kwa uoga, unatoka kabisa katika nafasi yako. Tutakuja kutafuta, dada yetu alienda wapi? Tulifikiria uko na nguvu, kumbe ni uoga. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usiogope. Mwambie kataa kustuka. Ukisuliwa usisuke. Ukiuziwa uoga usinunue. Kitu ambayo hutazuia, hautazuia shetani kukuuzia uoga. Atakuuzia kila saa, akuuzia kwa hii, lakini unaweza amua sitanunua. Kwa hivyo kila wakati anakuja kwa njia ya uoga, unakataa kununua huo uoga. Anakwambia hawa watoto wameharibika, anakuonyesha hapa hakuna mtoto tena. Usikubali kununua huo uoga, maana unanunua uoga unalaani mtoto, unanunua uoga unavunja ndoa, unanunua uoga unakorofishana na majirani. Kataa kununuziwa, kataa kununua huo uoga kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati umekataa kununua uoga, sasa ni kumaanisha umesimama na imani ya kuwa haijalishi hali iko kiwango gani, lakini nimekubali kusimama na imani. Kwa nini? Kwa sababu kuna behind the scene na Mungu ako kazini. Kuna mahali Mungu anafanya kazi na atanitetea, atanishindania. Bwana asifiwe. Nilisema mimi sitaongea sana, ila nitamalizia kwa kupatia mambo tu matano hivi ambayo yatakusaidia kusimama imara na yakusaidie kutouziwa uoga. Hata ukipata uoga unauzwa sokoni, kuna vile Mungu atakusaidia ukishika haya mambo ili usije ukanunua ule uoga, lakini usimame na imani. Jambo la kwanza ni kwamba ukumbuke mahali mlianzana na Mungu. Ndio usinunue ule uoga, kumbuka mahali mlianzana na Mungu. Unajua uoga, wakati tunaongea na uoga tukasema ni kinyume cha imani.
Usione kama kuna mtu ambaye ni jemedari sana ama huyo ni mtu mkubwa sana kwa Mungu, hawezi uziwa uoga. Tumeona Yakobo ambaye anauziwa uoga na ananunua. Alikuwa ametembea safari na Mungu, alikuwa ameishi kuona Mungu akitenda kazi, kusikia sauti ya Mungu, kujengea Mungu madhabahu, kuona ushindi wa Mungu, lakini pia shetani alifaulu kumuuzia uoga. Kuna maandiko ambayo utaandika uende uyasome katika Wafalme wa Pili, 6 na 17. Utaona mfalme ambaye Nabii Elisha amekuja amezungukwa na jeshi fulani, na mtumishi wake ama yule alikuwa anamsafu, alipoangalia nje akaona jeshi, alirudi ndani akamwambia tumepatikana, tufanye nini? Kwa sababu jeshi linamzunguka. Lakini Elisha akamwambia, akaomba Mungu akamwambia mfungue macho. Kwa hivyo unaweza kuwa umefungwa macho, haukumbuki nguvu za Mungu, haukumbuki uwezo wa Mungu. Kwa hivyo wakati huo utanunua ule uoga, lakini kama utakumbuka safari ambayo umeenenda na Mungu, hautanunua ule uoga. Nabii Eliya siku moja aliuziwa uoga. Nabii Eliya ametangaza ya kuwa hakuna mvua Israeli. Alafu baadaye akaenda akatangaza mvua ikanyesha, na akafanya mambo ambayo yalikuwa makubwa sana. Akaharibu manabii wote wa Baali na akaweza kurudisha imani katika Israeli, imani kwa Mungu. Akawa amefanya kazi kubwa sana kama nabii. Lakini baadaye alipoua wale manabii, akastuliwa, akapewa maneno ya kumstua na mwanamke muovu. Kumbuka huyu ni nabii, amefanya kazi kubwa ya Mungu, lakini mwanamke muovu aliyeitwa Yezebeli akainuka akaambia Eliya, kesho jioni. Sijui alimpatia maneno ya kumtishia, ya kumwonyesha kuwa kesho jioni kichwa chake hakitakuwa juu ya mwili wake. Huyu ni mwanamke muovu, na huyu ni nabii ambaye amefanya kazi kubwa, ambaye Mungu amekusudia hata kufa kifo cha kawaida, atapaa na mwili, na amestuka. Kwa hivyo hakuna mtu hawezi stuliwa na shetani. Haijalishi unaomba maombi gani, anajaribu hii, anajaribu hii lingine. Kwa hivyo ni wewe ukumbuke safari tumeenenda na Mungu. Usije ukauziwa uoga, usije ukanunua uoga, usije ukastuka. Kumbuka kazi ambayo Mungu amefanya hapo awali. Labda si kwako, lakini niko 100% sure, niko na uhakika 100% ya kuwa hata kama haujaona muujiza kwako, unaona wengine wakitendewa miujiza, umeona watu wakipona, umeona Mungu akitetea watu. Kumbuka kazi ambayo Mungu amefanya. Wakati unasikia hiyo sauti nakwambia, wewe uko na pressure, wewe kisukari kinakuingia. Kumbuka yale Mungu amefanya. Kumbuka uponyaji ambao Mungu aliachilia msalabani. Kumbuka vile alivyosema ya kuwa kwa kupigwa kwake tumepona. Wakati unakumbuka hayo, unaweza simama umwambie shetani, natakaje? Kwa sababu uko na ujasiri, na akiona uko na ujasiri anafunga virago anakuondokea. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza. Kumbuka mahali umetoka. Na pili, ni vizuri utambue mambo ambayo ni ya kustua. Usipotambua vita huwezi pigana. Wakorintho wa pili 10 na mstari wa 4 inasema ya kuwa vita vyetu sio za mwili na damu. Kwa hivyo tambua hiyo vita, tambua hiyo hali, uiweke katika kiwango cha kiroho ndio uweze kupigana nalo, kwa sababu kuna kitu tu inakubeba kwa sababu umekosa kuitambua ya kuwa ni vita na ilikuwa ni vita ya kiroho, lakini ukatambua hii ni vita na ni vita ya kiroho. Alafu wewe ni nani? Mimi nimepewa nguvu na uwezo na mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza. Kwa hivyo sasa utasimama na upigane zile vita kama ni vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa mwepesi wa kutambua vita vyako, wa kutambua adui yako. Ukishamtambua unampinga. Katika Yakobo 4 mstari wa 7 anasema tumtii Mungu, tumpinge shetani naye atatukimbia. Kwa hivyo umetambua na umeona hapa kuna kazi ya ibilisi.
Usikubali ndani yako aweke yale mawazo. Katika hiyo Wakorintho wa pili mstari wa 10 kuanzia 4 ukiteremka hapo chini, tumepewa nguvu ya kutoa hata yale mawazo. Haya mawazo ambayo yanaingia ndani ya Yakobo, anaona mnyama mkali, anaona ya Yusufu akifa. Hayo mawazo uko na uwezo ya kuyatoa ndani yako na kuyaharibu na kuyakataa na kumpinga shetani, naye atakukimbia. Bwana asifiwe. Siku moja tatoa ushuhuda huu ukiwa wa mwisho. Kuna ushuhuda mchungaji anatuambianga kuhusu mtoto wetu Timothy. Hiyo siku mtoto wetu Timothy alikuwa na miezi 3.5. Akagonjeka sana. Alafu ikasemekana ataenda theater. Wakati anaenda theater, tulikuwa tumekaa naye hospitali kwa siku 3. Sasa hii siku ya 3 usiku ni ile siku naonanga mtoto ameanza kucheza, kumbe ameanza kupona. Kwa hivyo nikaona mtoto ameanza kupona, nikamlaza kwa kitanda, na kwa sababu ilikuwa ni wodi ya watoto, kwa hivyo kwa kitanda ni kale kadogo, hatungelala wawili. So nikasema badala ya kukaa kwa fomu, kule kwetu wako na hiyo tabia, mtoto anawekewa kwa kitanda, mama unawekewa kiti hapo, ukichoka ukitaka kulala unalala hapo. So mimi niliamka nikaanza kuzunguka kwa ile ward. Ninaomba, siombi kwa sauti, lakini natembea tu, natembea tu, ninaomba, natembea tu, natembea tu, naharibu nguvu za giza, ninaombea watoto wengine. Nikaenda nikakutana na mama mmoja alikuwa Muislamu, amekuja bio analia na mtoto wake, amewekelea mtoto kwa meza fulani ilikuwa hapo, na kwa kweli mtoto alikuwa ametoka macho anakufa. Sasa mimi nikachanganyikiwa, nikasema huyu ni Muislamu, nikiombea mtoto wake itakuwaje? Lakini nikaenda nikaomba na yule mtoto, sikuongelesha mtu, nikaomba nikaomba, alafu nikaondoka. Mtoto akaanza kuamka sasa wa yule jirani. Mimi kurudi kwa kitanda, nilipata mtoto wangu amelia, ameharisha damu, pampers imejaa damu. Na wakati huo sikugundua kumbe ni vita nimepigana, haya ni mashambulizi. Kuanzia kulikuwa saa 6 usiku. Kuanzia hiyo wakati akawa anaharisha damu mpaka asubuhi. Sasa ikifika asubuhi, kuna daktari anasema yeye sijui tumpeleke wapi akapigwe picha. Madaktari wengine wakamwambia hapana, huyu kumtoa hapa mpeleke mahali kwingine ni kukufa na kufa. Wakaniita baba, nikapigia baba yake simu akaja hiyo masaa ya asubuhi. Sasa ni ile daktari anakuita akuweke kando, maana ameona hali imeharibika. Mtoto ameharisha damu, amesirai, ameshemka, ile joto imekataa kwenda chini. Yaani alikuwa tu hiyo hali, hata ukimwangalia unaona huyu mtoto ni kama hayuko. Sasa daktari ananiita, ananiweka kando, ananiuliza mama, uko na watoto wangapi? Nikamwambia huyu ni wa pili. Akaniambia lakini naweza pata mwingine. Sikumjibu, lakini ndani yangu nikasema hata huyu hafi. Sasa tukaenda tukapeleka mtoto theater, tukaambiwa tukae hapo nje ya theater tugojee waende wakamtibu. Kumbe wao wanajua ndani yao na wananielezea huyu mtoto hata hakuwa na damu. Wakienda kutafuta damu ya kumuongezea wanasema ati yako blood group yake sijui ni O negative na haipatikani. Yaani wananiandaa ni kumbali ya kuwa huyu mtoto hataishi. Sasa Mungu akatenda tu muujiza, damu ikapatikana, akawekwa akaenda theater. Yule mama nurse aliyembeba kumpeana theater, alimpeana tu kama ni kitu anatupa. Akasema we wish him all the best. Yaani anakuonyesha huyu hatarudi. Tulikaa pale nje kuanzia saa 3. Wale madaktari wanaingia ndani, wanatoka wanakuja kutuambia pole, lakini ndani yako unakataa. Kumbe wanajua ile kitu wamefanya, wameenda mtoto amekufa, wamemtumia kujifundisha, na sasa wanakuja kukuambia pole, lakini hawasemi ni nini. So tukakaa hapo tunasumbuana na wao, mara wanakuita wanakuambia rudi, mara wanaita baba yake, alafu akikaribia wanamwambia rudi. Ikawa siku ngumu sana kwetu. Ilifika mahali sisi wenyewe hata hatuongeleshani, umekosa maneno. Lakini kitu ambayo hatukuachilia ni kumuita Mungu. Mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa naambia Mungu, Mungu huyu mtoto ataishi. Sasa wakati tuko katika hiyo hali, au madaktari wote wameonyesha dalili huyu mtoto hayuko, lakini ndani yangu nikakataa. Shetani anakuja ananiambia, si umezika wengine wawili, hata huyu unaweza zika na maisha iendelee. Nikakataa, nikasema huyu sitazika. Shetani akajaribu kuniambia Tulikuwa kwa mji wa Mombasa na tulikuwa wageni. Sasa shetani ananiambia, si upigie dada yako simu umwambie vile kumekuwa. Namwambia hapana, mtoto wangu hajafa. Anajaribu kuniambia, unajua leo jioni kutakuwa na matanga. Namwambia hapana, na nikawa naandaa mawazo yangu, naambia shetani najiandaa vile nitanasi, nitashughulikia huyu mtoto. Najua atatoka dieta, atatoka akiwa amekatwa, ako na kidonda. Sasa nilikuwa naambia shetani, mimi nitashughulikia mtoto wangu. Kwa hivyo nilipinga. Nilikuwa najua tu wakati nitaangusha bendera, niseme sasa amekufa, nianze kupigia watu simu, mtoto atafa. Lakini wakati nilisimama nikakataa na nikakataa, ikafika muda wa saa 11, saa 12 tuko pale nje, unakataa ndani yako, unampinga shetani, unamwambia haitakuwa hivyo, unapewa pole na watu, unaambia mimi sitaki pole zenu, lakini natumia hekima, unaikataa ndani ya moyo, hizo pole unazikataa. Ikifika saa 12 tuliona wamesukuma kale kagari kao, kuangalia tukaona kuna tumikono tunarusha rushwa juu, lakini sasa haungemkaribia, wanatuita wanatuambia njooni mchukue mtoto wenu, ila wamemzunguka wote, kashindwa ni nini? Kumbe hawa madaktari wamepigiana simu, wanaambiana njooni muone yule mtoto alikuwa amekufa amefufuka. Kwa hivyo tulikuwa hiyo hali ya kuwa unampinga shetani, mbingu zinasikianga na zinaingilia kati. Kwa kukataa, yule mtoto aliinuka akaishi tena. Wakati walimpeleka ward, wakaanza, tulikaa kuanzia saa 12 mpaka saa 3 hatukuwa tunaguza mtoto wetu. Wanakuja na makaratasi yao, wanachukua ripoti, wanachukua ripoti. Nakumbuka mmoja wao akija akaniuliza, mama, wewe ndiye mama huyu mtoto? Nikamwambia yeye alikuwa Muislamu nasi. Akaniuliza ni nini umefanya? Nikamwambia hakuna, mimi nimeomba tu Mungu, naamini mtoto wangu ataishi. Akageukia mwenzake, kwa sababu bado shetani hajachoka, bado anatengeneza kisanamu. Akageuzia mwenzake, alifikiria sisikii vile wanaelezana kwa lugha ya Kiingereza na hizo medical terms, zile nini ya madaktari, matamshi ya kidaktari. Akamwambia lakini hataishi zaidi ya miaka 5. Unaona? Hataishi zaidi ya miaka 5 kwa sababu yeye hataki kusikia ati ni imani, na shetani anataka anisue tena. Kwa hivyo mtoto aliendelea tu akapona, lakini kutoka hapo mpaka afikishe miaka 5 niliishi kupinga ile sauti. Wakati wowote nikimuona amegonjeka, na anagonjeka kweli, unaona ni kama huyu ataenda, lakini nakataa. Nakumbuka ile sauti, hataishi zaidi ya miaka 5, hapana, naikataa. Kwa hivyo ilikuwa ni vita yangu nisimame, wewe usimame, kwa sababu inangojewa tu neno moja, uangushe bendera, hayo mambo ya kuweko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yakobo akasema tumtii Mungu, tumpinge shetani, naye atatukimbia. Usipompinga yeye hachoki. Sisi ndio huchoka, lakini shetani hachoki. Atakuja kwa njia hii, kesho aje kwa ile ingine. Ni wewe utafute mbinu ya kupingana naye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kuwa ni katika Mithali 3:5 anasema usitegemee akili yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Usitegemee yale mambo unajua. Usitegemee, usiangalie huo ujuzi wako. Usiseme he, bibi yangu alikuwa hivi. Hiyo ni ujuzi wako. Hiyo ni hali ambayo unajua. Na hiyo ndio inafanya imani iondoke, kwa sababu ya mambo ambayo tunajua, kwa sababu ya ripoti ambayo imetolewa na daktari. Unasema huyo daktari anakuanga daktari sahihi, huyo daktari hadanganyangi. Sasa ile kuwa unajua daktari, hata ripoti yake unakubali. Hiyo ndio Biblia inasema usitegemee akili yako mwenyewe, mhusishe Mungu, ikabidhi kwa Mungu. Ni kweli kuna wengine wamefungua biashara kama ile wakaifunga, lakini usitegemee hiyo. Ni kweli kuna hayo mambo ambayo yamepata ndoa zingine lakini usitegemee huo ujuzi. Mwamini Mungu. Bwana asifiwe. Muhusishe Mungu, kwa sababu Mungu ako na njia tofauti. Si lazima ikuwe vile inakuanga, si lazima mambo yaendelee vile yamepangwa. Kwa hivyo usikubali kutegemea akili yako mwenyewe. Na jambo lingine ni kuwa kumbuka ya kuwa mbingu zinatazama. Bwana asifiwe. Mbingu zinatazama na kuzimu inatazama. Mungu anangojea utamke neno la imani, achukue hiyo hali yako, atembee nayo. Shetani Ayubu 22 mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28. Tupe huo mstari. Ayubu 22. Kwa sababu mbingu zinangojea utangaze mambo. Mbingu zinangojea uwe na kusudi wewe mwenyewe. Si ufanye jambo lolote, lakini lako ni kusimama na kuwa na imani, na Mungu anaingililia kutoka hapo. Kuzimu pia kunangojea utetemeke, uogope na shetani aingililie. Kwa hivyo mambo yatategemea vile utasema. Ayubu 22 anasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Bwana asifiwe. Wewe ndiye utakusudia ya kuwa ninasimama. Wewe ndiye utakusudia ya kuwa nimepona. Wewe ndiye utakayetangaza na maneno ili yawe. Lakini ukinyamaza, shetani atakuamulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe watu ambao pia wameelewa neno, ndio ujue utakusudia nini, ndio ujue. Kwa Kiingereza anasema a man shall declare a thing and it shall come to happen. Yani utatangaza. Bwana asifiwe. Utasikia huo ugonjwa na useme kwa mapigo ya Yesu nimepona. Utasoma mstari katika Petro wa kwanza 2:24 useme kwa mapigo ya Yesu nimepona. Haijalishi jina ya ugonjwa, haijalishi hali ilivyo, lakini utatangaza. Bwana asifiwe. Utaona ndoa yako inaenda hivi hivi na utatangaza ya kuwa yeyote ambaye amepata mke, Biblia inasema katika Mithali 18:22 anasema yeyote aliyepata mke amepata kitu chema. Kwa hivyo ni wewe utatangaza, mke wangu sio shetani, mke wangu sio mchawi, mke wangu sio subua. Ukimtangazia ni shetani, utaona shetani. Lakini ukitangaza, tangaza huyo mume wako ni kichwa chako, utangaze ndiye kuhani, utangaze ndiye baraka yako. Na wakati unasimama hivyo na kutangaza hivyo, ndoa yako inapona. Lakini ukiona huyu ni mlevi, huyu mume msherati, unamsukuma mbali. Lakini uko na uwezo wa kutangaza na mambo yawe. Uko na uwezo wa kumtoa kwa nyumba za usherati. Uko na uwezo wa kumtoa kwenye club kwa kutangaza kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni sisi ambao tujitangazie maneno ambayo yatafanyika katika maisha yetu. Tangazia watoto wako baraka. Tangaza ya kuwa watoto wangu watamiliki malango ya adui zao. Tangaza mambo mazuri, wacha kuwarusha nje, watangazie na kwa uwezo na kwa mamlaka uliopewa kwa jina la Yesu, yale unatangaza yanakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuko na uwezo wa kutangaza mambo mazuri. Tangaza ya kuwa mimi kazi yangu imebarikiwa na Mungu. Mungu ananipatia uwezo wa kufanya faida. Sio kufungua biashara ukitangazia hii biashara ni kujaribu. Kama ni kujaribu, utaijaribu tu na itakupeleka mahali kweli utaona nilikuwa ninajaribu, maana itakuletea hasara. Lakini wakati unaitangazia ya kuwa kazi yangu, ya kazi ya mikono yangu, Mungu ameibariki, Mungu ananipatia nguvu na uwezo wa kutengeneza faida, ile biashara inasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mambo ambayo yametupata ni sisi tuko na nguvu na kwa uwezo hata sasa wa kugeuza. Bwana asifiwe. Labda kuna mahali umeenda kasafari, labda kuna mahali ulistuliwa ukastuka, lakini siku ya leo kuna uwezo wa kusimama tena na kusema mimi nageuka, narudi katika ushindi wangu. Mimi sianguki tena, mimi sibebwi na huu ugonjwa, mimi sibebwi, ndoa yangu haiendi. Tangazia maneno katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Taomba tusimame tuweze kujitangazia mambo mazuri. Jitangazie ushindi. Simama mpendwa, umepewa nguvu, umepewa mamlaka.